Naam, tunaona Diamond Platnumz baada ya kujitoa mashabiki zake siku ya wapendanao alionyesha upendo wa dhati, na tunaona kuna video zinamuonyesha Diamond akiwa anatoa msaada, lakini pia sio msaada tu, pia hata shukrani kwa mashabiki zake. Sasa kutokana na yeye kuwa ni superstar, alichokifanya kimeweza kuungwa mkono na mamia ya mastaa Bongo, au sio? Mastaa wengi wamefurahishwa na alichokifanya Simba. Pengine naweza kusema kwamba hii inawafanya pia hata wengine kuweza kumwiga Diamond kwa sababu anachokifanya ni zaidi ya upendo, na hata mastaa kukubali alichokifanya, maana yake ni kwamba wameweza kukubali kabisa kwamba Simba ni mtu wa tofauti kabisa, kwa sababu ameonyesha mastaa wengi namna ya kufanya, kwa sababu kama Diamond ni kioo cha jamii na ameamua sasa kurudisha kwa jamii kidogo tu alichonacho. Haimaanishi kwamba ndo agawana kile anachokipata, hapana, lakini tu ameonyesha tu upendo wa dhati kwa kile ambacho alichokuwa nacho. Ameamua sasa kuwapa mashabiki. Kwanza kwa mfano tunaona aliweza kumpa mwanadada mmoja pesa, ni kitu ambacho kiliweza kuungwa mkono, lakini pia tunaona kuna issue moja ambayo ameweza kuifanya kupitia peji ya Platnumz Gari bana. Hichi kitu wengi wameonekana kukipenda kwa sababu Simba ameonyesha upendo wa hali ya juu sana. Lakini kingine ni kwamba alikuwa maeneo ya Tandale, na hii picha hii content ambayo aliifanya Simba kwenda kumpelekea mwanamama ambaye alikuwa amekaa na kula zake chakula, hana taarifa yoyote. Aliweza kushangaa tu mara bini vu Diamond huyu hapa. Alivaa coat, alivaa sweta ambalo lilikuwa lina kofia, kwa hiyo akawa ameficha sura, na baada ya kuficha sura tunaona akakaa chini pale bila kujali kuna maboksi ama vipi, akamuonyesha mwanamama, bwana, nimekuletea leo zawadi. Kitu kama hiki wengi wamemsifia sana Simba, akiwemo Juma Jux, wengi kibao tu, wasanii kibao pia wameweza kumuunga mkono na kusema kwamba amefanya jambo la heri sana, na hasa ukizingatia Simba mwenyewe alisema kwamba ameamua sasa kuwapa kile alichonacho watu wenye uhitaji, kwa sababu ukiangalia hata level ya maisha tu ya Diamond, anatoka kwenye gari kwanza, gari kali au sio? Na eneo lenyewe linaonekana kabisa kwamba ni eneo fulani hivi la uswahilini, na tunaona mwanamama alikuwa anakula zake chakula pale, anapata zake lunch. Diamond akaenda pale pale kwa mwanamama akakaa chini. Inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye upendo wa dhati na ni mtu ambaye anajitoa sana kwa mashabiki, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Simba ana upendo na ana roho ya kutoa, sio kama wasanii wengine. Amepata hela kidogo tu anaanza kuvimba, anasahau kwamba mashabiki hawa ndio nao wapa viewers na likes katika mitandao ya kijamii, lakini pia ndio wanao wapa pesa. Sasa Jux akanyosha mikono, mmoja sema ufanyagi vitu kama hivi jisahau tu. Mwingine akasema bro Kongo tunakukubali sana Juma Jux, ana kazi ya kunyosha mikono tu kama anaita mvua da. Mwingine akasema we Jux pia tuone jitihada zako, sambaza upendo Juma, sambaza upendo my brother Diamond Platnumz. Mmoja sema you are so such, mmoja akasema Jux na kuomba brother, unisaidie ada ya VETA nikasomea udereva wa magari. Haya, huyu ni shabiki na mambo Jux. Mwingine sema you are the one that will tell him to do what to do this willing just like Diamond did you don't force someone to do this when you are willing to do. Maana yake huwezi kumforce Zuchu nani Jux kufanya kile alichokifanya Diamond Platnumz, hawezi. Mmoja akasema da, halafu mtu asifanyikiwe. Ha, kweli Simba, this is so powerful brother, be blessed. Hapa safi. Bi mkubwa mashoga zake hawatamwamini kabisa kwamba katembelewa na Simba. Mwingine sema hapa akikusikia unamtukana Diamond anaweza kukuchoma kisu cha tumbo na akakata na kitovu na kukibanika na kukila kwa ndimu. Kwamba yani ole wako, yani ufanye kitu kama hicho kwa sababu amemtokea na amempa pesa. Mwingine akasema kwamba faida ya kupunga upepo nje ila sio bichi. Kwamba faida ya kupunga upepo nje kwa sababu sometimes ukijifungia sana ndani Kuna baraka nyingi sana unakuwa unazipoteza outside. Kwa hiyo ni vema tu ukawa unatoka unatembea unapata blessing. Mmoja akaandika mama anaona faida ya kupunga upepo nje ya nyumba. Ehe. Mwingine sema kwa nini sangekutwa nje huenda asingepewa na yeye. Mguu wa kutoka kaka. Mwingine sema tusipende kujifungia ndani. Alivyoketi pamoja na mama bila kujali umaarufu wake safi sana. Of course yani hakuona kama pengine labda pachafu au vipi, ameamua tu kukaa tu. Unaweza kukuta huyo mama hata hamtambui kama ndo Diamond huyo. Sio mama wa miaka hii bwana. Niamini kaka, hajamwambia yeye ni nani, hawezi kumtambua. Mwingine sema kweli hajamjua, maana angemjua angempokea kwa shangwe na furaha tele, lakini yeye kikubwa kufurahi msaada alompa na kumshukuru kwa kile alichompa, ila kwa kumjua hajamjua. So ule useme wahenga wa kutembea bure so sana mkaa bure, tulipigwa mama kakaa zake nje tu, hana hili wala lile, hii ndio lile na lile ndio hili. Maanake ni kwamba mkaa bure sio sana mtembea bure. Sasa mama kakaa na kapata. Mkuu wa wahenga waongo vibaya mno. Bro, it's better kukaa kibarazani, tusema zingatia kushuka. Mwingine anasema kwamba faida za kukaa nje na kupunga upepo, kajua kwa mbali na mama hajajua kama wewe ni Diamond maskini, ala kuzidishia palipopungua Diamond. Mmoja kaandika Mungu bariki mama wanaopitia hali ngumu kwa njia yoyote, wape furaha kila wakati, hakuna anayependa mama apitie hali ngumu. Mimi binafsi hii video imeangalia sana na naona wazazi wetu wanaopitia saa nyingine wapo mbali na sisi. Of course ni dua nzuri sana. Mwingine akasema nimeona amesema Mungu ndio amesema, umesikia kama mimi. Mwingine sema bi mkubwa kafurahi na mapengo yote nje. Ungesema meno yote nje jamani. So kind of you kaka Diamond. Post napenda kuziona kwa macho yangu. Good bro. That's why I admire this man bro. You are so special in this country. Manake ni mtu ambaye ni special. Lakini ukiachilia mbali na hivyo kuhusiana na Simba labda kutoa huo msaada, tunaona wasanii wengine mfano kama Ray akaandika hapa safi kabisa. Kondela akasema Allah akuzidishie. Mwingine ni Jux, mmoja ni Meda TZ akasema da, alafu mtu asifanikiwe. Mwingine hapa wengine kibao tu Baraka. Kuna wengine kibao tu wamejitokeza hapa kutoa maoni yao kama Mpemba OG. Tunaona wasanii kibao pia wameonekana kufurahishwa na kitu ambacho amekifanya Simba. Of course hii ndo maana ya usanii. Maana msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo Diamond amerudisha kwa jamii. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na moyo wa Diamond kwa mashabiki zake? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe.